Rais William Ruto ameendelea kutetea miradi inayofanywa na serikali yake akisema ndiyo njia pekee ya kukabili tatizo la ajira nchini. Ruto amesema haya kwenye siku ya kwanza ziara yake ya siku 3 kaunti ya Meru ambapo alizindua miradi mbalimbali. Rais akitetea mwelekeo wa serikali yake akisema ina mikakati thabiti kuhakikisha kuwa kuna nafasi za ajira kwa vijana nchini au hata ughaibuni. Kadhalika, Rais Ruto alijitetea akisema kuwa imechukua muda kuwafikia baadhi ya ahadi alizotoa wakati wa kampeni kutokana na madeni mengi aliyopata wakati akichukua uongozi wa serikali.
Tumefika hapa leo.
Our housing plan already employs 130,000 young people in Kenya, from architects to engineers to masons to plumbers to electricians and all other trades, including in steel manufacturing factories, in cement manufacturing factories, and many other areas of transport. We have created 130,000 jobs. In our plan on digital jobs, we already have 120,000 young people in Kenya today who are monetizing their talent. They are working remotely on digital jobs, 130,000 of them. We have already negotiated another 500,000 jobs on export of labor.